Nipo na mchambuzi Yusufu, tunakuchambua michuano ya kimataifa mara baada ya vilabu vyetu Simba na Yanga kucheza mchezo wao, Simba ikiweza kupoteza dhidi ya Esperance de Tunis goli 1, lakini da Yanga Africa naye akaweza kupoteza goli 2 bila. Sasa nipo na mchambuzi tunakuchambua mechi hiyo, lakini pia katika shirikisho namna ambavyo timu zetu zimeweza kufanya vizuri, Azam akiweza kushinda, lakini pia na Singida Black Stars. Yusufu, Simba tunaona anakuwa na mwendelezo mbaya sana wa matokeo na mpaka sasa hivi hana point yoyote. Kosa kubwa la Simba ni wapi hasa?
Yeah, nafikiri Simba ina changamoto kubwa sana kwenye engo ya uongozi, lakini pia kwenye engo ya wachezaji, namna ambavyo wanatimiza majukumu yao ndani ya uwanja. Nafikiri hii imekuwa historia sasa kwa kutokea wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza mechi tatu mfululizo kwenye ligi ya mabingwa. Toka mwaka ambao wanaanza kushiriki michuano ya kimataifa hawajawahi kuwa na hizi nyakati mbaya ambazo wanazipitia kwa hivi sasa. Hii imekuwa ni tofauti na inaleta taharuki kwa sababu si maisha ambayo mashabiki wa Simba wameyazoea. Kwa hiyo kwao imekuwa ni kama maisha mapya kwenye nyakati ambazo wanajiandaa kufurahia. Unajua kinachowaumiza mashabiki wengi wa Simba ni kwamba wanafanya vibaya, lakini mpinzani wao Young Africans anafanya vizuri. Ndio Young Africans amepoteza dhidi ya National Ahly, lakini tayari ana alama 4, na ndio maana ukitazama katika hawa wawili kuna ambaye amefungwa goli 2 na kuna ambaye amefungwa goli 1. Lakini aliyefungwa goli 1 ana huzuni kuliko ambaye amefungwa goli 2. Maana yake hii inathibitisha kwamba mbali na kuwa sisi tumefungwa goli 2, lakini tuna pointi 4 ambazo zinaweza zikatupa nafasi ya sisi kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo changamoto ambayo Simba wanaipitia kwa hivi sasa, nafikiri bado hawajajua nini ambacho wanakihitaji. Ni swala ambalo linahusiana zaidi na uongozi, kwa sababu wao ndio wamepewa majukumu ya kusimamia kila kinachoendelea kwenye klabu ya Simba. Tumeona wameanza msimu wakiwa na makocha kadhaa. Ameanza Fadlu Davids, lakini akaja Selemani Matola kwa muda, akaja pia Hemedi Morocco, akaja Dimitri Pantev na hivi sasa Steven Barker. Kwa hiyo kwa vipindi karibia vitano tofauti kocha amefundisha kwenye nyakati zake. Hakuna huo mpira ambao unampa kocha mechi tano ukapata unachokihitaji. Ukizingatia kuna idadi kubwa ya wachezaji wapya, ukizingatia upo kwenye katikati ya mashindano. Kwa hiyo nafikiri Simba makosa ambayo walianza kuyafanya kwanza ni kutokuwa na utulivu kwenye eneo la technical bench. Yaani bora usiwe na utulivu kwenye eneo la kiuongozi. Wachezaji wanaweza wakajua wajibu wao kama wachezaji wakiongozwa na mwalimu kwenda kufanya vizuri. Lakini mkisha kuwa hakuna sintofahamu kuanzia kwenye uongozi, technical bench, manake mnawatoa kwenye wachezaji hata kwenye kile ambacho mmekipanga. Imagine Simba amekuwa na hiyo project toka msimu jana kwamba tutasajili wachezaji wa vijana kuchanganya nao wachezaji ambao tayari wameshafanya ili tupate kitu kizuri. Wakati ambao tunawasubiri kina Chasambi wakue waje kuwa kwenye ile fomu ambayo tunaitarajia kutoka kwao, basi tunao kina Elie Mpanzu, tunao wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, wao wanatimiza malengo ya hivi sasa. Kwa malengo ya kwanza ilikuwa ni project ya muda mfupi na project ya muda mrefu. Wakati wa project ya muda mfupi ni kutegemea wachezaji ambao tayari wameshathibitisha daraja la kwamba sisi ni wachezaji wa level fulani. Alafu kutegemea sasa hao wachezaji ni kwa baadaye. Sasa kwenye ile project ambayo wameipanga hawakuwa na msimamizi. Nimewahi kuzungumza changamoto ambayo Simba wanaipitia kwa hivi sasa, ama ili Simba aweze kurudi kwenye ubora wake ni kutafuta mkurugenzi wa ufundi. Kuna haja ya Simba kuleta mkurugenzi wa ufundi. Unajua kwenye mpira mkurugenzi wa ufundi ana nafasi kubwa sana kwa sababu ndo anabeba project ya timu. Yule ndo anajua nilete makocha ambao wanaendana na falsafa tunaitumia, nitaleta wachezaji ambao wanaendana na falsafa ambayo tunaitumia. Na ndio maana ukirudi kwenye kipindi ambacho Robertinho timu yake inashinda, lakini bado kuna mashabiki walikuwa waridhishwi na mpira ambao Simba inaocheza. Hata ukirudi kipindi cha Fadlu Davids amecheza hadi finali ya CAF Confederation, lakini bado kuna mashabiki walikuwa wanalia na ile performance ya timu. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji ndio mmewaleta ni wazuri, lakini wanaendana na mahitaji ya timu. Tukiangalia hivi sasa lawama zimekuwa ni kwamba mbona Simba ina wachezaji wazuri, kina Selemani Mwalimu anacheza michuano hadi ya World Cup kwa upande wa virabu, Jonathan Sowah rekodi ambayo aliweka msimu uliopita, kina Neo Maema, kina Lucien Delorme ni wachezaji ambao wameshathibitisha, lakini why Simba wafanye? Ndio ni wachezaji wazuri, lakini wanaendana na mahitaji ya timu.
Swala la kujiuliza. Kwa kwenye mpira mkurugenzi wa ufundi ana nafasi kubwa. Sasa ikitokea una mkurugenzi wa ufundi, lazima uwe na kiongozi mwenye jicho la kuona hao wachezaji. Ambako ukirudi kipindi cha nyuma kwa Simba ndo Aspopu. Utamtaja Aspopu. Ukirudi kwa Yanga, by professional engineer sio mkurugenzi wa ufundi, lakini ana jicho la kuona wachezaji ambao wanaendana na nini na mfumo ambao unatumika pale Young Africans. Kwa hiyo kwa hivi sasa Simba wanahitaji mkurugenzi wa ufundi.
Tumeona katika mechi ambayo imechezwa pale Tunisia, watu wakawa na matumaini pengine ujio wa Chama na Kibabage ungefanya namna fulani hivi wakapata walau matokeo, lakini haikuwa. Ujio wa Chama unaweza ukatibu majeraha walionayo wana Simba.
Sidhani kama anaweza akatibu kwa 100%, lakini anaweza akawa ni tiba kwa nyakati zijazo mbeleni. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupendekeza Chama Clatous kurudi kwenye kikosi cha Simba kulingana na uhitaji wa Simba kwenye lile eneo la namba 10. Hawana mchezaji ambaye anaweza akaituliza timu kwenye nyakati ambayo inapitia pressure, hususan kwenye eneo la box la timu pinzani. Hawana mchezaji ambaye anaweza akasahau kilicho nje ya uwanja akayabeba yale matumaini ya Simba kwenye nyakati ambazo hakuna anaitarajia. Chama ameshathibitisha hilo. Najua umri wake umeenda, hawezi akaa kwenye ile daraja ambalo wengi wanamtarajia kipindi ambacho Chama yuko bora kwenye level ya hali ya juu, lakini naamini anaweza akawa msaada mzuri kwa hivi sasa kulinganisha na wale wachezaji ambao walikuwepo kwenye ile eneo. Ukimtazama mchezaji kama Neo Maema, hakuonyeshi ni saa ngapi atatengeneza nafasi, hakuonyeshi ni saa ngapi atafunga bao. Kwa lazima utafute mchezaji ambaye whether anakupa nusu ya kile ambacho unakihitaji ama anakupa 100% ya kile ambacho unakihitaji, kuliko kuwa na mchezaji ambaye daraja lake ni kubwa kwa maana ya CV, vilabu ambavyo amepita, mashindano ambayo amecheza, lakini hakupi hata nusu ya kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kurejea kwa Chama sifikiri kama itakuwa ni msaada wa Simba kwenda kwenye hatua inayofuata, hususan ligi ya mabingwa, kwa sababu tayari wameshachelewa. Moja kati ya kosa ambalo Simba lilifanya ni kupoteza mchezo dhidi ya Stade Malien. Ule ni mchezo ambao Simba alipaswa kuondoka na alama 3. Achana na ule mchezo ambao amecheza uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Petro Atletico de Rwanda. Alikuwa ni mpinzani mgumu, mbali na kuwa goli lilifungwa dakika za jioni, lakini naamini kwa daraja la Stade Malien na Simba, Simba walipaswa kuwa wa kwanza kwenye matukio yote ndani ya uwanja, lakini walishindwa. Kwa hiyo naamini kama angeweza kupata hizo alama 3 kidogo yangekuwepo matarajio. That's why unakuja kwenye uwanja wako wa nyumbani dhidi ya Esperance de Tunis. Hayuko kwenye lile daraja bora sana kama ambavyo wengi wamemzoea, lakini kosa moja ambalo wanaweza kulifanya linaweza likakuadhibu. Namna ambavyo timu kubwa zinacheza au zinatufundisha, utaenda mara nyingi kwenye lango lao, lakini utakuwa na madhara. Wao wakipata nafasi moja umeisha. Kama unazingatia hilo, tazama mchezo dhidi ya National Ahly. Nafasi nyingi sana Young Africans alitengeneza, lakini ubora wa wachezaji walionao, uimara walionao, namna ya kufikiri na kile ambacho kinakwenda kutendeka ndani ya uwanja, wamekuwa superb sana. Nafikiri Yanga walifundishwa namna ya kuwa timu kubwa kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo changamoto ambayo tumekuwa nao ni hiyo, utapata nafasi nyingi lakini kuzitumia itakuwa ni ngumu. Wana wachezaji wazuri kama hao ambao wameingia dirisha dogo, nimemwona Libasi Gwe ni mchezaji ambaye anakuja. Mbali na kuwa mimi binafsi alikuwa pendekezo langu kulingana na mahitaji ya Simba. Sio mchezaji mbaya, lakini aina ya wachezaji kama Libasi Gwe wapo pale Simba. Kulikuwa unahitaji wachezaji ambao wanaweza wakawa wanacheza nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hiyo ndio changamoto ambayo Simba wako nayo kwa hivi sasa. Hawana mchezaji ambaye anaweza kuyafanya hayo ambayo yanapaswa kufanyika kwenye lango la timu pinzani pale ambapo unakutana na timu bora kwenye namna ya kujilinda. Simba amecheza vizuri sana dhidi ya Esperance, lakini ubora wa mpinzani wake ndio ulikwenda kuamua matokeo.
Kumekuwa na ingia toka kwa wachezaji wa Simba. Mfano Ahoua tunaambiwa kwamba ameuzwa tayari. Tunaambiwa pia kipa Kamara sasa hivi hayupo tena. Tunaambiwa pia na Awesu hayupo tena. Baadhi ya mashabiki wanasema hawa ni wachezaji wazuri ambao wangetupa matokeo pengine, lakini tunashangaa kuona wanauzwa. Simba iko vizuri katika namna ambavyo inaingiza wachezaji.
Ya, mimi binafsi nilisema awali kabisa nikasema makosa ambayo Simba wanayafanya ni kuacha wachezaji ambao wameshathibitisha last season kwamba tunaweza kufunga. Wameshathibitisha kwamba tunaweza kutengeneza assist, ikiwemo Jean Charles Ahoua.
Top scorer msimu uliopita. Maana yake anakuonyesha kwamba lango analijua, lakini ameondoka tayari, ameshatambulishwa CR Belouizdad. Lakini nikasema katika maamuzi ambayo Simba wameyafanya, watakao tufanya tuamini kwamba Simba walikuwa sahihi ni hao ambao wamekuja kuchukua nafasi zao. Inawezekana katika hao ambao wamekuja wakafanya bora sana kulingana na kile ambacho Jean Charles Ahoua alikifanya. Wanaweza wakafanya bora sana kuliko ambavyo Steven Desse Mukwala alikifanya, si ndio? Sasa kuanzia hapo tutaamini kwamba viongozi wa Simba walikuwa sahihi kuwaacha hao wachezaji. Walishaona kwamba kwa msaada ambao walitusaidia msimu uliopita hawawezi tena kutusaidia. Sababu unajua kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo nafikiri hilo tuliweke kama akiba. Hawa kina Libasi Gwe, kina Chama Clatous Swipo si Mwambo wa Lusaka wataweza kuvivaa viatu ama kucheza kwenye ile daraja la wale ambao wamepita, ama watakwama? Ndo tuanze sasa kuwaambia viongozi wa Simba mlifeli kufanya haya maamuzi. Yes.